Welcome to the Radosports TV. Please subscribe. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa wa Radosports TV, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, na hili ni kombe la Azam Sports Federation ambalo alipo katika hatua ya robo fainali, ambapo tumeweza kuona robo fainali ya kwanza ikiweza kuchezwa kwa Singida dhidi ya Mbeya City, lakini vile vile tumeweza kuona fainali ya pili ikipigwa Azam dhidi ya Mtibwa wa Sukari. Lakini leo ni fainali ya tatu ambayo itapigwa kati ya Simba dhidi ya Ihefu kutoka kule Mbarali katika jiji la Mbeya, na kesho kutakuwa kuna fainali nyingine tena ya Yanga dhidi ya Geita Gold katika jiji la Dar es Salaam. Lakini leo nipo na Simba Sports Club ambao wanawaalika Ihefu kutoka kule Mbarali katika nusu fainali ya tatu ambayo inafanyika leo katika uwanja wa Chamazi. Kama jinsi ambavyo unaona hapo, baadhi ya wachezaji wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Chamazi, wachezaji wa Simba kama jinsi ambavyo unamuona Mzamiru Yasin, lakini sio tu Mzamiru Yasin, tunamuona Kanuti pamoja kina Baka Onyango, lakini vile vile Baleke Chama pamoja na Erasto Nyoni. Hao ni baadhi tu wachezaji ambao wanaingia katika uwanja huu wa Chamazi kuweza kujiandaa na mechi dhidi ya Ihefu. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, ni kutajia kikosi cha kwanza ambacho kinaanza hivi leo. Nikianza na kikosi cha Ihefu, timu ambayo ni mgeni katika uwanja huu wa Azam Complex. Ihefu ameweza kujipanga vizuri kabisa, na kama jinsi ambavyo tunafahamu, Ihefu ni katika timu ambazo zina vikosi vizuri zaidi ambavyo vimeweza kujiandaa kuweza kushindana katika ligi kuu Tanzania bara, lakini vile vile vimeweza kujizakiki kuweza kutetea au kuweza kupambana, kuweza kukaa katika nafasi nzuri ya msimu ujao. Katika kikosi cha Ihefu ambacho kimeanza hivi leo, goalkeeper tunaye Mapara, lakini vile vile namba 2 yupo Nicholas Wadada, namba 3 ni Mbegu, namba 4 Nyoso, namba 5 ni Kisu, namba 6 ni Akpan, namba 7 ni Tigere, namba 8 Loti, namba 9 ni Chirwa, namba 10 Yakuba, namba 11 Ntabwiga. Hao iko ndio kikosi cha kwanza kabisa cha Ihefu ambacho kinaenda kuikabili Simba Sports Club. Lakini katika substitution kuna Shabani Kado, kuna Mwaita, lakini vile vile kuna Mwasapili, kuna Makapu, kuna Mwalanzia, kuna Okwa, kuna Mahundi, kuna Adam, lakini vile vile kuna Mudathiri. Hiko ndio kikosi cha kwanza kabisa cha Ihefu kuweza kuwakabili Simba. Lakini Simba kimeweza kuwa na kikosi kitamu sana ambacho kinaenda kukabili Ihefu katika siku hii ya leo. Goalkeeper ni Aishi Manula, nafasi namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni kama kawaida Shabani Mohamed Hussein, lakini vile vile namba 4 ni Henock Inonga, namba 5 Onyango, namba 6 Mzamiru Yasin, namba 7 Kibu Dennis, namba 8 Erasto Nyoni, namba 9 Baleke, namba 10 Saido na namba 11 ni Chama. Hiko ndio kikosi cha Simba cha kwanza kuweza kukabili Ihefu. Lakini vile vile katika substitution tunaye Beno Kakolanya, kuna Ali, kuna Israel Mwenda, Kennedy Wilson, lakini vile vile Kapama, kuna Sako, kuna Boko, Firi pamoja na Kiombo. Hiko ndio kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kinaenda kuwakabili Ihefu katika siku hii ya leo mapema kabisa katika uwanja wa Azam Complex. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa wa Radosports TV, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, na hili ni kombe la Azam Sports Federation ambalo alipo katika hatua ya robo fainali, ambapo tumeweza kuona robo fainali ya kwanza ikiweza kuchezwa kwa Singida dhidi ya Mbeya City, lakini vile vile tumeweza kuona fainali ya pili ikipigwa Azam dhidi ya Mtibwa wa Sukari. Lakini leo ni fainali ya tatu ambayo itapigwa kati ya Simba dhidi ya Ihefu kutoka kule Mbarali katika jiji la Mbeya, na kesho kutakuwa kuna fainali nyingine tena ya Yanga dhidi ya Geita Gold katika jiji la Dar es Salaam. Lakini leo nipo na Simba Sports Club ambao wanawaalika Ihefu kutoka kule Mbarali katika nusu fainali ya tatu.